Ufunuo sura ya 12, tutaanza na mstari ule wa 7. Maandiko matakatifu yanasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, yeye awashitakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Na lile joka lilipoona ya kuwa limetupwa katika nchi, lilimfuatia mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanaume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani, hata mahali pake hapo alishwapo, kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka huyo. Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake, ikaumeza mto ule aliyoutoa yule joka katika kinywa chake. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nimesoma maandiko haya kwa kirefu ili tupate picha ya nini ambacho kilitokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Andiko linasema ya kwamba palitokea vita juu mbinguni. Yule joka akafanya vita na malaika wa Mungu Mikaeli pamoja na jeshi lake. Lakini maandiko yanasema wala lile joka halikuweza kushinda, likapigwa likatupwa chini, na mahali pake kule mbinguni hapakuonekana tena. Sasa lilipotupwa duniani, maandiko yanasema mbingu zikasema ya kwamba ole kwa ulimwengu, maana ameshuka yule mshitaki wa ndugu zetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lile joka lilipoona ya kuwa limetupwa katika nchi, lilimfuatia mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hapa ndipo somo letu linapoanzia, ya kwamba baada ya shetani kupigwa na kutupwa kutoka kule mbinguni, aliposhuka duniani alihamishia vita. Maandiko yanasema kwa mwanamke, sio wanawake. Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko yanasema alipotupwa alihamishia vita yake kwa mwanamke na sio wanawake. Sasa utanielewa hapa kitu ninachotaka kukisema. Anasema na lile joka lilipoona ya kuwa limetupwa katika nchi, lilimfuatia mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo limetupwa duniani, limekuja limeanzisha vita au limeanzisha ligi, vijana wanasema, na mwanamke, sio wanawake. Sasa tafsiri yake ni nini basi? Huyu joka ana watu maalum anaowafuatilia. Hafuatilii kila mtu katika uso wa nchi, hashughuliki na kila mtu katika uso wa nchi. Anafanya vita na watu maalum. Anafanya vita na mtu anaitwa mwanamke, Na anafanya vita na mwanamke specific ambaye amemzaa mtoto mwanamume. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa maandiko yanapozungumza kwa habari ya mwanamke, yanazungumza kwa habari ya kanisa ambalo limemzaa mwanamume, ambalo linamtangaza Yesu Kristo, ambalo linaye Yesu Kristo ndani ya hilo kanisa. Ndipo shetani alipotumwa kwenda kufanya vita. Kwa hiyo si kila kanisa linaweza likawa linakutana na vita na shetani. Si kila madhabahu inaweza ikashambuliwa na wachawi na mapepo na majini. Ziko madhabahu ambazo shetani hahangaiki nazo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakutumwa, hakuja kufanya vita na hao, maana hao ni watu wa kwake. Kwa hiyo hahangaiki kufanya vita na watu wa namna hiyo. Anafanya vita na lile kanisa ambalo limebeba Yesu Kristo mwenyewe. Anafanya vita na kanisa ambalo linamtangaza yule Yesu Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikia, maandiko yanapozungumza kwa habari ya kanisa, yanazungumza kwa habari pia ya mtu binafsi. Ndio maana maandiko yanasema hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Kwa hiyo maandiko yanapozungumza habari ya shetani kutupwa na kuamua kufanya vita na kanisa, inamaanisha shetani anafanya vita na mtu binafsi. Shetani anafanya vita na mtu binafsi, na hafanyi vita na mtu binafsi yoyote yule. Anafanya vita na yule mtu ambaye ndani yake kunaye Roho Mtakatifu. Anafanya vita na mtu yule ambaye ndani yake yupo Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo hasira yake inageuka na kurudi kwa huyu mtu ambaye anasema mimi nimeokoka, mimi ninamtangaza Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Shetani anaanzisha vita na huyo mtu wa namna hiyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kumbuka, nakwambia siku ya Jumatano ndipo Mungu aliponipa hili neno, akanionyesha ya kwamba shetani alivyodondoshwa kutoka juu. Sasa tulipomwangusha kwa maombi ambayo tumeyafanya, ile hasira yake ikageuka kwenda kwa uzao wa kanisa, ikageuka kwenda kwa uzao wa huyu mtu anayesema ya kwamba nimemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukajiuliza kwa nini familia nyingi za watumishi wa Mungu wanapata shida kupita maelezo. Shetani anafanya vita na uzao wa yule mtu ambaye anatangaza habari za Yesu Kristo. Hana habari na mtu ambaye hatangazi habari za Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ni kwa nini anajishughulisha na wanaomtangaza Yesu na hajishughulishi na hao wengine? Kwa sababu hao wengine hawana madhara, ni wa kwake. Wakati wowote anawatumia atakavyo yeye. Kwa hiyo haoni sababu ya kuwataabisha. Na ndipo unapoweza ukaona mafanikio ya mpumbavu yanaonekana kuwa anafanikiwa kwa vizuri sana. Anaonekana ya kuwa mambo yake yanaenda vizuri sana. Kila ukiangalia wewe unapokosea huoni. Kila ukijitafakari huoni ni wapi ninapokosea. Lakini kumbe iko vita ambayo shetani anaifanya na uzao wa kanisa, anafanya na uzao wa wale wanaomtangaza Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Na Mungu aliponionyesha hivyo, akaniambia iko vita ambayo shetani ameianzisha. Sasa sikwambii ili nikuogopeshe, ila nakwambia ili sasa usimame imara. Kwa maana ya kwamba yale maombi uliyokuwa unayaomba mbingu zimekwisha kuyaachilia. Lakini iko vita ambayo shetani ameitengeneza, kwa sababu huwa hakubali kushindwa kiurahisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Nakumbuka hiyo siku ya Jumatano wakati tunaendelea na maombi hapa, nikaanza kutamka hiyo, nikasema naiona vita, roho ya kisasi. Shetani ametupwa tayari, lakini amewaka hasira, anatafuta namna ya kupiga maisha ya watu. Alafu nikaanza kuomba, nikarudia kama mara tatu mara nne, nikaanza kuombea juu ya kazi za mikono. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa wakati naendelea na maombi, kumbe kijana wangu huku anakula mzinga wa guta, anapata ajali. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nilipotoka kwenye maombi hapa, ananipigia simu, haikunipa shida akilini mwangu, wala sikushtuka wala sikupaniki. Nikasema nakushukuru Mungu kwa kuwa yamkini matokeo yake yalikuwa yawe mabaya zaidi, lakini umetuepusha na hayo mabaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ikathibitisha ya kuwa iko vita ambayo shetani ameanza kupigana, kwa sababu tayari anaona amekwisha kupoteza mamlaka aliyonayo, tayari amekwisha Kweli maumivu yameingia. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndicho anachokitafuta shetani, mahali ambapo anaweza akapiga na ukasema ni kweli, hapa kwa kweli amenipiga kweli kweli. Na nikwambie si mchezo, anapiga kweli kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Anapiga sio kidogo, anapiga yani mpaka unaweza ukachanganyikiwa. Lakini ashukuriwe Mungu atupae kushinda na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu atusaidie sana. Ashukuriwe Mungu ambaye ameliachilia jeshi lake, lile jeshi la malaika ambalo tulilisoma pale. Tukasema Yesu Kristo akawaambia wale watu ya kwamba hamjui ya kuwa ninao uwezo wa kumwagiza baba yangu. Akaagiza vikosi vya malaika 12 vikashuka ili kuja kupigana upande wao. Tulipo vita vile vilishuka na kufanya vita na vikapiga kila wakuu wa anga, vikapiga mapepo na majini na wachawi. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wanaendelea kupigwa hata sasa. Sasa somo ambalo nataka siku ya leo ujifunze ni kitu kimoja. Iko vita ambayo shetani anaitangaza na uzao wa wale wanaoliamini jina la Yesu. Anatangaza na wale watu ambao wamekataa kumsujudia, wamekataa kufuata vile vibao vinavyobandikwa kwa mganga wa kienyeji kutoka Sumbawanga. Wamekataa kufuata vile vibao. Shetani kaweka matangazo yake akitegemea kuona ya kwamba watu wote wanafuata kufuata ile madhabahu yake, wanaenda kusujudu kwenye ile madhabahu yake. Anapoona ya kuwa hatukubali, anaona hawa watu hawakubali, wanajivunia kitu gani? Sasa matokeo yake anakuja anafuatilia, anakuta unamtangaza Yesu Kristo ambaye ndiye alifanya naye vita kule mbinguni. Anapoona namna hiyo, anawasha hasira juu yako. Lengo lake ni kukurudisha urudi kule kule ulikotoka, uache kumtumainia Mungu, uone ya kuwa shetani anazo nguvu kuliko huyu Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko yanasema akapigwa kule mbinguni wala hakushinda, na mahali pake hapakuonekana tena, akatupwa katika nchi. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini sisi tulioko katika nchi tuliokoka, Mungu ametupa neema nyingine. Tunao uwezo wa kumshusha kutoka katika anga, tukamtupa kuzimu, akafungiwa huko na mawakala wake wote. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio kazi Mungu aliyotupa ya kuhakikisha na sisi tunamkamata shetani, tunamfunga shetani, tunamtupa kuzimu, tunamfungia kule. Kila mapepo na vinyamkela vinavyosumbua, kazi yetu ni kuhakikisha na sisi tunamkamata, hatapati nafasi ya kutawala katika anga. Kila mahali tunakoenda tunamwambia tunakufunga wewe shetani, tunakukamata enyi mapepo na majini, tunawafunga kwa jina la Yesu, tunawatupa chini kuzimu na kuwafungia huko. Ndio kazi ambayo Mungu ametupa, na nikuhakikishia kuwa hana uwezo wa kushinda, maana yeye fungu lake ni kushindwa siku zote. Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko yanasema hapakuonekana mahali pake. Bwana Yesu atusaidie sana. Mahali pake maana nini? Kama kuna eneo alikuwa analitumia kukukanyaga mahali hapo, hapo mahali hapataonekana tena. Kama kuna sehemu alikuwa anaitumia kupiga kambi lake mahali hapo, hiyo mahali haitaonekana tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mahali shetani anaweza akapita akaamua kukukanyaga, anaweza akaamua kwenda kukaa kwenye kona moja ya uchumi, akakuminya kwenye hiyo eneo, akakuminya kwenye hiyo eneo kiasi ambacho mwenyewe ukitafakari unajiuliza mara mbili, hivi nikichepuka tu hata siku moja nikaenda kwa yule mganga nivuke kwenye hii shida, kuna tatizo gani? Alafu nitarudi kwa Mungu. Hapana, hapana, hapana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hatuna nafasi ya kurudi kwake na kumsujudia tena. Tunachokijua ni neno moja, ya kwamba mahali pake hapatatokea tena. Hilo eneo ambalo ametumia kulishikilia kama ndo sehemu ya kupiga kambi katika maisha yako, ninakuhakikishia mahali pake hapataonekana tena. Kama yalikuwa ni mapepo yamepita katika eneo fulani, yakatafuta uhalali wa kukaa hapo, yakapiga kambi kwenye hilo eneo, maandiko yanasema ya kwamba hakuweza kushinda na mahali hapo hapakuonekana tena katika hilo eneo. Mungu anasema, maandiko yanasema mahali hapo hapataonekana tena. Alikuwa akijua ya kwamba atakuficha katika ugonjwa fulani, huo ugonjwa hautaonekana tena.
La Mikaeli linaenda kumpiga na hataonekana mahali pake tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimesimama siku ya leo kukuambia kuwa shetani anafanya vita na wewe ambaye umemjua Yesu Kristo na ukamkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Anakasirika. Anakasirika kwa sababu gani? Kwa sababu anapoteza watu wa kwenda nayo jehanamu, anapoteza watu wa kwenda nao kwenye moto wa milele. Akiangalia anaona haiwezekani, ninaendaje kwenye moto peke yangu? Namna ni kisasi anakifanya na Mungu, kwa sababu kazi yake ni kukosoa kitu Mungu alichoweza kukiweka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa unapoisikia injili ya namna hii, uwe una uhakika ya kwamba kama hujakubali kumsujudia shetani, unatakiwa kumsujudia Mungu kwa nguvu zako zote. Na utakapofanya namna hiyo, Mungu mwenyewe anaachilia jeshi lake la Mikaeli, anaachilia vikosi vile 12 ambavyo Yesu Kristo alivisema, vinashuka na kufanya vita na yeye adui. Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko yanasema aliposhuka kufanya vita na yule mwanamke, kilichotokea, maandiko yanasema ya kwamba yule mwanamke akavishwa mabawa, akawa na mabawa makubwa kama ya tai yule mkubwa. Maandiko yanasema yule mwanamke akapaa juu. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana yake ni nini? Anapofanya vita na wewe, sio jukumu lako wewe kushindana na yeye. Mungu mwenyewe anakuotesha mabawa ya kuweza kuhama kwenye hilo eneo. Inamaanisha Mungu atakuhamisha kwenye hilo eneo ambalo shetani alijua hapa ndipo ninapomkamata huyu mtu. Kuna mahali shetani anakuandalia mtego, anakuandalia shimo, bonge la shimo. Siku moja nikaonyeshwa katika ndoto, shetani ameandaa bonge la korongo. Anatafuta kitu gani? Anatafuta kuona ninavyodondoka na kuanguka katika lile shimo. Niliponyanyuka nikamwambia shetani, maandiko yamesema Bwana atatuvalisha mabawa. Kwa hiyo hata ukiweka bonde mbele yangu, mimi nitapaa, nitaenda ng'ambo nyingine, kwa sababu hakuna namna ambavyo unaweza ukanikamata katika hilo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni alimpa yule mwanamke, alilipa kanisa, alimpa yule mtu ambaye ndani yake ana Yesu Kristo, alimpa mabawa ya kupaa, akahama kwenye lile eneo. Maandiko yanasemaje mahali pale? Ukisoma anasema hivi kwenye ule mstari wa 14. Okay? Sio kwamba utahamishwa, utatoka Kikuyu utapelekwa kwenda kuishi sehemu fulani. Bwana Yesu atusaidie sana. Nachokizungumza ni Mungu kukuhamisha kutoka kwenye mitego ya adui. Mahali ambapo shetani aliweka mtego wake, atashangaa unahamishwa, unapelekwa mahali ambapo Mungu amekuandalia kukaa salama. Bwana Yesu atusaidie sana. Haya mambo yanatokea katika ulimwengu wa roho pasipo wewe kujua. Kumbe Mungu tayari amekwisha kukuhamisha. Shetani anaanza kukutafuta kwenye satellite zake, hakuoni. Anatafuta huyu mtu amepelekwa wapi, mbona simuoni? Dada alikuwa akitushuhudia hapa ya kwamba wachawi wanaenda kuuliza nyumbani kwa mama yake ya kwamba huyu mtu yuko wapi, mbona siku hizi hatumuoni? Ni kwa sababu gani? Mungu amemuhamisha kwenye lile eneo la uharibifu, amempeleka mahali akamficha mahali palipo salama. Kwa hiyo tunamuona kama tuko naye mahali hapa, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu amemuhamisha, amemweka mahali palipo salama. Kwa hiyo Mungu anachokifanya pasipo wewe kujua, anakutoa mahali palipo na uharibifu, anakupandisha na kupeleka mahali palipo salama. Watu wanakaa wanaangalia kama tuko pale pale, kumbe haupo katika hilo eneo. Katika ulimwengu wa roho kuna maeneo yaliyo salama na yasiyo salama. Ndio maana hapa maandiko yanasema akampeleka mahali pale, akamlisha kwa kipindi cha nyakati na nusu ya wakati, akamweka huko. Inamaanisha kuna mazingira katika ulimwengu wa roho unaweza ukakaa ambayo hayajakaa salama. Mungu anakutoa katika yale mazingira hata pasipo wewe kujua.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa tunachotaka nikuhakikishie ni kwamba hata kama amefanya vita kubwa namna gani, maandiko yanasema lile joka lilitapika mto, maji mengi kama mto, ili aweze kumgharikisha yule mwanamke, ili aweze kumgharikisha yule mtu anayemtafuta Yesu Kristo. Ndipo yule mwanamke alipovikwa mabawa akahamishwa kutoka kwenye lile eneo. Bwana Yesu atusaidie sana. Na nikuhakikishia kwamba Mungu wa mbinguni anayafanya hayo tangu sasa katika jina la Yesu Kristo.
Nilipofika kwenye ile hoteli niliyofikia, kuna mambo yalikuwa yakinisumbua kichwani. Kuna maono ambayo nilikuwa nimeyaona, alafu nikawa nahangaika nayo sana kichwani, kwamba Mungu, haya yanamaanisha kitu gani? Wakati nikiendelea kutafakari, akanikumbusha kumtafuta mtu mmoja. Nikamtafuta, nikamuuliza, hivi yale mambo yanaendaje? Lile jambo uliloniambia limeendaje endaje? Bwana Yesu atusaidie sana. Yule mtu akaniambia kwamba Bwana, yale mambo yameenda hivi na hivi na hivi, lakini tuendelee kumwomba Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kabla sijalala nikapata hii sura ya kuisoma, Ezekiel sura ya 38. Unaweza kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka ule wa, unaweza kusoma sura yote kwa pamoja kwa muda wa kwako, lakini hapa tutarukaruka kidogo. Bwana Yesu atusaidie sana. Inazungumza kwa habari ya wana wa Israeli. Kwa miaka mingi sana baada ya kukosa kwao, walikuwa wamepelekwa utumwani. Alafu baadaye wakaja wakarudishwa katika nchi yao. Waliporudishwa katika nchi yao, wakawa wamekaa kwa utulivu, wamekaa kwa amani. Wamerudi na mali zao na mifugo yao, wamerudi wakianza kukaa na kuanza kujenga mji wao, wakianza kufurahi kwa sababu Mungu amewarudisha katika enzi yao, amewarudisha katika milki yao. Sasa hapo ukisoma maandiko yanazungumza kwa habari ya Gogu wa Magogu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukisoma hapa wanatheolojia wanazungumza kwa habari ya vita ya siku za mwisho, lakini kwa sisi tunajifunza kama vita ya mtakatifu wa Mungu. Maana Israeli ni kielelezo cha kanisa, na kanisa ni mimi na wewe tulioko mahali hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaposoma kwa habari ya maadui ya wana wa Israeli, tunasoma kwa habari ya maadui ya watakatifu wa Mungu, wale ambao watu wanamcha Mungu, maadui zao ndio inakuwa mfano wa maadui wa wana wa Israeli. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana maandiko yanatuambia kwamba Israeli kwetu ndio nini? Ndio kielelezo cha kanisa. Lolote linalotokea kwa taifa la Israeli ni ishara ya kitu kinachotokea katika kanisa la nyakati hizo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Mungu akaniambia kwa habari hii ya hii vita ambayo huyu mfalme Gogu alikuwa ameiandaa. Neno la Mungu linasema hivi katika Ezekiel sura ya 38 ukianza na ule mstari wa kwanza. Huyu Gogu inasemekana ni wana wa Yafeti, watoto wa Nuhu. Sasa ukifuatilia wanatheolojia wanazungumza, anaposema Gogu wa Magogu yanamtaja kama mtoto mmoja wa Yafeti ambaye alikuwa walikuwa ni kama taifa lenye nguvu sana baadaye. Anaposema Magogu, Magogu ni kama eneo. Sasa wanatheolojia wanajaribu kuchunguza na kusema haya ni maeneo labda yalikuwa ni ya Urusi, wengine wanasema labda yaliyo jirani na Misri na maeneo mengine. Lakini ninachotaka tukione hapa, tunaposema moyo pale maandiko yanasema mwanadamu kaza uso wako umwelekee Gogu. Yaani Gogu sasa anasimama kama mfalme, anasimama kama kiongozi mwenye nguvu. Yaani tunaweza tukamgeuza tukasema ndio mkuu wa mapepo.